Watalii na waongoza watalii katika mlima Kilimanjaro wameipongeza serikali kwa kuweka miundombinu ya mawasiliano ya internet katika mlima huo. Wadau hao wametoa pongezi hizo wakati wa uzinduzi wa huduma ya internet katika mlima huo, kazi iliyofanywa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye.
Kipekee sana nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo anaendelea nayo kuifanya ya ujenzi wa taifa letu na kuleta maendeleo kwenye sekta mbalimbali na hasa kwenye sekta hii ya utalii. Kupitia mradi wa Royal Tour, sote tumeona mafuriko makubwa ya watalii katika maeneo mengi yenye vivutio vya utalii. Kwa kuweka mawasiliano haya, tunaweza tukapata mabalozi wengi sana wakatangaza mlima wetu bure bila sisi kuwalipa, kwa sababu wao wakipiga tu picha hapo wakatuma duniani, mambo yetu yananyoka. Kwa kutatua changamoto hiyo, kwa uwepo wa huduma za mawasiliano ya internet katika mlima Kilimanjaro, watalii na watoa huduma watapata huduma za mawasiliano watakapokuwa wakifika katika kituo ambacho watakuwa wakipumzika. Kituo cha Mandara, kituo cha Horombo tulipo, kituo cha Kibo, hatimaye kilele cha mlima Kilimanjaro, yani Uhuru Peak.
Kuzinduliwa kwa huduma ya internet katika mlima Kilimanjaro kutawezesha watalii na waongoza watalii kupata mawasiliano katika mlima huo mrefu barani Afrika iliyo fahari ya Tanzania.
Hapa wanawasiliana na ndugu zao huko walikotoka.
Bado tunaamini tuna kazi kubwa ya kufikisha mawasiliano katika njia nyingine za mawasiliano za upandaji mlima, lakini kwa kipekee kabisa tunaamini hii tuliyoifungua ni njia ambayo itatufungulia uwezo wa kufikia katika maeneo mengine.
Juhudi hii zote ni tunaunga mkono serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira mazuri kwa watalii kupata huduma za mawasiliano, hivyo kwamba shirika lina wajibu la kuendeleza kazi hii nzuri iliyofanywa hapa leo na maeneo mengine yote ya kiutalii, isiishie hapa.